Niko na dakika 21. Nimepaki na dakika 21 peke yake. Na hizi dakika 21 nataka kitu kifanyike juu yako. Akaa chini kidogo kwa dakika 21. I want you to know that God chooses places.
Nataka ujue kwamba Mungu huchagua mahali.
God does what? Chooses places.
Mungu huchagua mahali.
It is true, servants of God.
Ni kweli watumishi wa Mungu,
Pastors who are seated here.
wachungaji mlioketi hapa,
It's not about us.
si kutuhusu sisi, ni kumhusu yeye mwenyewe.
It's about Him. And this morning I want to tell you, I want to share with you the word of God.
Na asubuhi hii nataka kushiriki nanyi neno la Mungu.
I want to teach you, I want to speak to you about discovering locations, places that the Lord has chosen.
Nataka kunena nanyi jinsi ya kutambua mahali ambapo Mungu amechagua.
You know, sometimes you remember Jacob.
Unajua wakati mwingine unamkumbuka Yakobo.
When Jacob reached a place
Wakati Yakobo alifika mahali na akachukua jiwe akalifanya kuwa pilo kulalia, na kulingana na Yakobo
and he took a stone, he put it as a pillow. According to him, it was part of his suffering.
ilikuwa sehemu ya mateso yake, ilikuwa sehemu ya uchungu wake, na hakuwa amejua
It was part of his pain. But little did he know that God has turned that place
kwamba Mungu amegeuza mahali pale kuwa mahali pa utukufu wake.
to be a place of his glory. When he was sleeping, or when he took a nap, do you know what happened?
Yeye alipokuwa analala, alipoanza kulala, unajua kilichofanyika?
He saw angels ascending and descending, ascending and descending.
Aliona malaika wakipanda na kushuka, wakipanda na kushuka, na juu yake
And on top, he saw one like a son of man,
alimuona mtu kama mwana wa Adamu akisema, mimi ndiye Mungu wa Ibrahimu, mimi ndiye Mungu wa Isaka,
saying, I am the God of Abraham. I am God of Isaac. This land I will give it to you.
hii nchi nitakupa wewe.
Children of God, when Jacob woke up from his sleep,
Wana wa Mungu, wakati Yakobo alipoamka kwa usingizi alisema, mahali hapa, mahali hapa ni paajabu, sikujua.
he said, this place is amazing. I didn't know. So this is Bethel.
Basi hapa panaitwa Betheli, inayomaanisha ni nyumba yake Mungu.
Man, meaning it is God's house. Do you know what Jacob said?
Unajua chenye Yakobo alisema?
I didn't know this is a heavenly gate.
Sikujua hili ni lango la mbingu.
Children of God, God chooses places.
Wana wa Mungu, Mungu huchagua mahali ama sehemu.
Never, never limit God in your situation.
Usiwahi mpimia Mungu katika hali yako.
Moses, in his frustration,
Musa katika mateso yake
he became a herdsman.
alifanyika mchungaji wa ng'ombe, kondoo.
But one day, he saw a burning bush.
Lakini siku moja aliona msitu unaowaka na akasema tena, nitakeuka na nione maono haya makuu, nitakeuka.
And then he said, I will turn and see this great vision. I will turn. Some of you, you are about to turn around and see your vision.
Baadhi yenu karibu mnageuka na muone maono yenu, na muone maono yenu, na kuombea kuweza kukeuka na uone jozi yako.
And see your vision. I pray for you to turn around and see your vision. Do you know what happened?
Unajua kilichofanyika?
When he turned around, he saw a burning bush.
Alipokeuka aliona msitu unaowaka, na kutoka kwa msitu unaowaka sauti itakatokea, na Mungu akasema, nimesikia, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona mateso yao.
And from the burning bush, a voice came about. And God said, I have heard, I have heard the cry of my people. I have seen their afflictions. You think that you are what you are going through,
Unafikiria kwamba kile unachokipitia Mungu hakioni.
God does not see it. You think God cannot hear you.
Unafikiria Mungu hawezi akakusikia.
He checked Moses.
Alimwangalia Musa,
He checked the boy, or he spoke to Moses.
alimnenea Musa na akasema, nimesikia, nimeona mateso, machozi ya watu wangu.
And he said, I have heard, I have seen the afflictions, the tears of my people. Let me say to you, God have seen your tears.
Hebu niseme kwako, Mungu ameona machozi yako, Mungu ameona mateso yako, na amekuja kwa ajili yako.
God have seen your affliction. And he has come for you. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say, God has come for me.
Mtu aseme asante. Mtu aseme Mungu amekuja kwa ajili yangu.
Praise the name of Jesus.
Jina La Yesu lisifiwe.
You think that you are ignored.
Unafikiria umepuuziwa, unafikiria umekataliwa.
You think that you are rejected. Yes, people can do that.
Ndiyo, watu wanaweza fanya hivi, lakini enda kwa Mungu wako wa mbingu.
But not your heavenly Father. You need to turn around and see the vision.
Wahitaji kugeuka na uone jozi.
Even if you are sleeping on rocks.
Hata kama unalalia miamba
Stone, okay.
au mawe,
God can turn it into a gate. Ha!
Mungu anaweza igeuza ikawa lango.
Hey! God can turn it into a gate.
Mungu anaweza igeuza ikawa lango.
Jacob said, this is a heavenly gate.
Yakobo akasema hili ni lango la mbingu, na akafanya agano siku hiyo na Mungu.
And he made a covenant that day with God. This morning, I'm here to tell you that God chooses places.
Asubuhi hii ni hapa kuambia kwamba Mungu huchagua mahali.
Now, read this scripture with me.
Na sasa soma andiko hili nami.
Deuteronomy chapter 12 verses 5.
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5.
Follow me. Deuteronomy 12 verses 5.
Kumbukumbu la Torati 12:5 inasema,
He says, but you shall seek the place
nanyi mtatafuta mahali
that the Lord your God will choose
ambao Bwana Mungu wenu atachagua kutoka katika kabila zenu zote, kuweka jina lake,
out of all your tribes to put his name and make his habitation there.
aifanye makazi yake pale.
There you shall go.
Hapo mtaenda.
Have you seen the word of God?
Je, umeliona neno lake Mungu?
Have you seen what God is saying?
Umeona kile ambacho Mungu anakisema?
God chooses places.
Mungu huchagua mahali.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
When Moses turned to see his vision,
Wakati Musa aligeuka kuona jozi yake, Mungu akasema, toa viatu zako, kwa sababu mahali unakosimama ni tofauti.
God said, remove your shoes because the place you are standing is different. God is taking you to a place.
Mungu anakupeleka mahali pako.
God is taking you to a place.
Mungu anakupeleka mahali pako.
God is taking you to a place.
Mungu anakupeleka mahali pako.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In Deuteronomy, he said,
Katika Kumbukumbu la Torati anasema
there is a place he has chosen.
kuna mahali penye amepachagua.
Number two, a place where to put his name.
Ya pili, mahali pa kuweka jina lake.
Number three, a place where you must go.
Ya tatu, mahali ambapo unatakana uende.
You will not tangatanga among the churches.
Hautatangatanga katika makanisa.
You will not just go anywhere.
Hautaenda tu popote.
You must go a place where he has chosen.
Lazima uende mahali penye amepachagua.
Please talk to me, somebody.
Tafadhali ongea nami mtu.
Say, I will go to a place that he has chosen.
Sema nitaenda mahali penye amepachagua.
Listen, children of God.
Sikiza wana wa Mungu,
This world has issues.
ulimwengu huu una mambo, sehemu ama mahali, maeneo,
Places, maeneo, locations, territories.
mazingara, mahali fulani.
Acha pambane mwenyewe na Kiswahili yake, shauri yake. You know, you can get a job somewhere
Unajua unaweza kupata kazi mahali
and you think that it's an ordinary place.
na unafikiria ni mahali pa kawaida tu.
You think that it's because of your certificates
Unafikiria ni kwa sababu ya cheti chako ambayo imekupeleka pale.
that has taken you there. You are fooling yourself.
Unajidanganya mwenyewe, sio cheti chako ambayo imekupeleka pale.
It is not your certificate that has taken you there. There are places, I'm telling you, some of you who buy land,
Kuna sehemu nakwambia, baadhi yenu mnaonunua mashamba unafikiria ni pesa zako.
you think it is your money. It is not.
Sio pesa zako, usijidanganye.
Don't fool yourself. Some of you begin churches and you think you can go anywhere and open a church.
Baadhi yenu mnaanza makanisa na unafikiria unaweza enda tu popote na kufungua kanisa, na unafikiria ni kipawa chako.
And you think that it's your gift. You are fooling yourself. Only God chooses places.
Wajidanganya mwenyewe. Ni Mungu pekee achaguaye mahali.
I'm here to teach you.
Nimekuja kukufundisha.
Some of you get married and you think that you got a man.
Wengine wenu unaolewa unafikiria ulipata mtu,
And you look at him as a handsome man.
na unamwangalia unamuona mtu amerembeka,
Tomorrow he'll be a devil plus.
kesho atakuwa ibilisi marudufu.
God only chooses for you.
Ni Mungu pekee anayekuchagulia.
Only God can choose it for you.
Ni Mungu pekee anaweza kukuchaguliwa.
I'm talking to you. Lift up your head and look at me.
Na kunenea, inua kichwa chako uniangalie.
Don't think that everything is okay.
Usifikiri kila kitu ni swali, lazima umfuate.
You must follow him. Did you hear the three things I mentioned?
Je, ulisikia vitu vitatu nilivyovitaja?
A place chosen by him, a place to put his name, a place where you have to go.
Mahali alipopachagua, mahali pa kuweka jina lake, mahali penye wafaa kwenda kulingana na neno la Mungu.
According to the word of God. Children of God, good enough.
Wana wa Mungu, Vizuri kabisa.
God does not make noises.
Mungu hafanyi nini?
He simply told Abraham,
Yeye aliambia Ibrahimu kwa urahisi, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika nchi yako, toka kati ya watu wako uende.
get out of your father's house. Get out of your land. Among your people, go, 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 go. He is not telling him where.
Hamwambii wapi,
He is not telling him which route to take.
hamwambii barabara ipi kuendea.
The wisdom of God is higher than ours.
Hekima ya Mungu iko juu zaidi ya yetu.
The only thing that God required from Abraham
Kitu cha pekee Mungu alichokihitaji kwa Ibrahimu ilikuwa utiifu tu kwa urahisi, imani na utiifu.
was simple obedience. Faith and obedience. So he believed God and he acted upon his obedience, his faith, and he began to move.
Basi alimwamini Mungu na akaitendea kazi hiyo imani yake, na akaanza kutembea.
When he was moving, no noise, no talking.
Alipokuwa akitembea, hakuna kelele, hakuna kuongea.
Kuna watu wanasema Mungu amesema, Mungu amesema. It's okay with you. If God said it's okay.
Kama Mungu alisema ni kweli, sawa, lakini hebu nikwambie,
But let me tell you, God is not a noise maker.
Mungu yeye hapigi kelele, anaweza nena tu mara moja.
He can only speak once. And only once can take you years until you die.
Na maneno mara moja, maneno haya yanaweza kupeleka muda mrefu.
Hey, unafikiria ni kijana yako ya kuchunga ng'ombe? Yeye si kijana yako. Hey, God is God, yo.
Mungu ni Mungu.
Hallelujah. I said, praise the name of Jesus.
Haleluya. Nasema jina la Yesu lisifiwe.
You know what?
Unajua nini?
When Abraham was so tired, worn out,
Wakati Ibrahimu alikuwa amechoka sana,
sleeping at the specific point,
akilala mahali fulani, na Mungu akatokea mwenyewe akamwambia, hapa ndipo mahali.
and then he showed up, God himself. He said, this is the place. Ah, God is taking you to a place.
Mungu anakupeleka mahali, anakupeleka mahali.
He is taking you to a place. Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
I say hallelujah to Jesus.
Nasema haleluya kwa Yesu.
Some places are strongholds.
Sehemu zingine ni ngome.
Look at me.
Niangalie.
Some marriages, yani, you go to a marriage, you discover it is not a simple marriage as you think.
Ndoa zingine unaingia ndani na unakuja kugundua kwamba si ndoa tu ya kawaida umeingia.
You think you married a man.
Ulifikiri umeolewa kwa mwanaume, ulifikiri umemwoa mke,
You think that you married a woman. Kumbe you have pulled things to follow you.
kumbe umefuta vitu vikufuate.
Hey, that is why wait for God's choice.
Ndiyo sababu ngojea uchaguzi wa Mungu.
Tell your neighbor, wait for God's choice.
Ambia jirani yako kwamba ngojea uchaguzi wa Mungu.
Utasumbua wachungaji, niombe, na uchaguzi ilikuwa ni yako. Watafunga, watapigana na mapepo. Let me tell you,
Hebu niwaambie,
territories are not the same.
maeneo hayafanani.
Look at the book of Revelation 2:13.
Angalia kitabu cha Ufunuo 2:13.
Revelation 2:13 says,
Ufunuo 2:13 inasema, najua kazi zako na mahali unapoishi, hata mahali kiti cha shetani kipo.
I know thy works, and where you dwell, even where Satan's seat is. Hey.
Hey.
Ati huko mahali upo, kitu cha shetani kipo. Hey. But you are holding fast my name.
Lakini wewe walishikilia jina langu,
You have not denied your faith.
haujakana imani yako
Even in those days of Antipas.
hadi katika nyakati zile za Antipas.
John had no idea.
Yohana hakuwa na wazo.
This church had no idea
Kanisa hili halijui
that where they have built a church.
kwamba mahali wamejenga kanisa.
Are you looking at me?
Je, waniangalia?
They had no idea that where they have built a church
Hawajui kwamba mahali wamejenga kanisa,
was somebody had built also his throne.
mtu mwingine alikuwa amejenga enzi yake, na huyo ni anaitwa Ibilisi, na ameweka kiti chake pale.
And that is the devil. And he has put his seat there. But there was something unique in this church.
Lakini kulikuwa na kitu cha kipekee katika kanisa hili.
They were holding the faith.
Walikuwa wameshikilia imani, walikuwa wameshikilia neno.
They were holding the word. Matunda people hold the faith.
Watu wa Matunda, shikilia imani.
Matunda people hold the word.
Watu wa Matunda, shikilia neno.
I can't hear you. Matunda people hold the faith.
Siwasikii. Watu wa Matunda, shikilia imani.
Matunda people hold the faith.
Watu wa Matunda, shikilia imani.
Hold the word.
Shikilia neno.
Even if it is the throne of the devil,
Hata kama ni enzi ya Ibilisi, haijalishi nini, Mungu ako upande wako.
no matter what, God is for you. The only warning I'm presenting to you is this one.
Onyo la pekee nalokupa ni hili:
Don't just jump into issues.
usirukaruke tu ndani ya vitu.
Some Territories are strongholds.
Maeneo mengine ni ngome.
I'm telling you.
Nakwambia,
When we went to Malaba to open our church,
tulipoenda Malaba kufungua kanisa,
we were opposed several times.
tulipingwa mara kadhaa
And we thought that we are dealing with the government.
na tukafikiria kwamba tunakabiliana na serikali.
Malaba MP told us.
Mbunge wa Malaba akatuambia,
He said these people belongs to Wamalwa Kijana during that time of opposition.
akasema hao watu ni wa Wamalwa Kijana wakati ule wa upinzani.
From nowhere. No, we are preachers. We have a letter from the commissioner.
Sisi ni wahubiri, tuna barua kutoka kwa commissioner.
You cannot bring your political system here.
Hamwezi leta mipangilio yenu ya kisiasa hapa.
We went and talked to the another DO.
Tukaenda tukaongea na dio mwingine, na dio akasema
And the DO said, don't argue with the Teso people. They have no jokes.
usipingane na Wateso, hawana mzaha.
We went back for prayers.
Tukarudi kwa maombi, tukarudi kwenda kuomba, tukaomba, tukafunga, na usiku nikapata jozi na nikasikia sauti ikiniambia,
We went back for prayers. We prayed. We fasted. At night, I received a vision. And I heard the voice telling me, Pepo majini.
roho wa majini,
Pepo majini, the spirit of majinis, the genies, the genies.
roho wa majini, majini.
You know, some religion have done what? They have officially recognized,
Baadhi ya dini zimetambua kirasmi
and they call majinis or genies that they are good genies and a bad genies.
na
All genies are devils.
wanasema kwamba kuna majini mazuri na kuna mabaya, lakini majini yote ni ibilisi.
And some spend money. I'm not joking you.
Na wengine wanatumia pesa na zifanyi sarakasi, na wananunua majini kuweza kuzihifadhi, kuweza kuwalinda.
And they buy majinis to keep them, to protect them. And let me tell you the truth.
Hebu nikwambie ukweli, huwa inaua, zinaharibu, zinaleta laana.
They kill. They destroy. They bring a curse. But thank God for the church.
Lakini shukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, shukuru Mungu kwa ajili ya wana wa Mungu, shukuru Mungu kwa ajili ya waumini kama wewe.
Thank God for the children of God. Thank God for believers like you. You are a believer. You are a child of God.
Wewe muumini, wewe ni mwana wa Mungu.
God chooses places.
Mungu huchagua mahali.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Oh, praise, I said, praise the name of Jesus.
Nimesema jina la Yesu lisifiwe.
Are you understanding what I'm saying?
Je, unaelewa kile ambacho nasema?
Locations, places.
Maeneo, sehemu.
When you get a job, some jobs cannot be kept.
Unapopata kazi, kazi zingine huwezi zihifadhi.
Somebody must be fired.
Mtu lazima afukuzwe, afutwe.
And you think it's that it's just an organization.
Na unafikiria ni mpangilio tu, si hivyo.
It's not. It is a territory. Yani shetani ameweka kiti yako hapo. Eh? Kwa ndoa, shetani ameweka kiti yako hapo. Kwa business. Eh? Kwa church. Hii church yenye tunasoma hii, shetani ameweka kiti hapo, amekalia. Lakini kulikuwa na kanisa ya imani. King Jesus Faith Church. Iko hapo. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I say praise the name of Jesus.
Nasema jina la Yesu lisifiwe.
Kanisa la imani litapenyeza, kanisa la imani litapenyeza. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I warn you, don't just jump into things.
Nakupa onyo, usiruke tu ndani ya vitu.
Now, when God gives you a place,
Basi Mungu anapokupa mahali, wapaswa kufanya nini?
what are you supposed to do? Let's look at this scripture.
Hebu tuangalie andiko hili.
The book of Deuteronomy chapter 20 verses 5.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 5.
Are you with me? Andika tu please. Naomba tu andike tu. Hata kama utaomba Biblia mtu nyumbani usome, itakuwa ni vizuri. Hata kama hauna Biblia, uende usome. So Deuteronomy chapter 20 verse 5 says,
Basi Kumbukumbu la Torati 20:5 inasema,
why dedication is necessary.
kwa nini kuwakifisha kunatakikana?
Why dedication is necessary.
Kwa nini kuwakifisha kunatakikana?
And the officer shall speak
Na afisa atanena,
and speak unto the people, say, what man is there has built a new house
anenee watu akisema, ni mtu yupi amejenga nyumba mpya
and has not dedicated it?
na hajaiweka wakfu?
Let him go and return to his house,
Hebu arudi kwa nyumba yake,
lest he die in the battle
asije akafa vitani na mtu mwingine aiwakifishe.
and another man dedicate it. Brethren and sisters, hear the word of the Lord.
Wandugu kwa wadada, lisikie neno lake Bwana.
When God gives you a place,
Mungu anapokupa mahali,
a place might mean opportunity.
mahali inaweza kuwa fursa.
Don't just jump on it.
Usiirukie tu.
That's why even when food is put before you, the first thing is to dedicate that food to God.
Ndio sababu hata chakula kikiwekwa mbele yako, kitu cha kwanza ni kukiweka wakfu mbele za Mungu.
Hata kama uko na njaa, the first thing, dedicate the food.
Kitu cha kwanza wakifisha hicho chakula.
Let it not be a habit of oh, na chakula tumeombea, alafu baba wa juu na chini, bariki cha chini na juu na sasa una, hey, watu wa Bungoma, watu wa Kenya hawa wana maneno. Ati baba wa juu na chini, bariki cha mezani, sijui bariki ya wapi ingine, na wanakula. Let me tell you, just dedicate it, mean it, faith, have faith in it, and bring it by faith. Hallelujah.
Iwakifishe, maanisha uitende kwa imani na uipokee kwa imani.
God is speaking in the book of Deuteronomy
Mungu ananena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba ikiwa mtu amejenga nyumba mpya na mtu huyu anaenda vitani na hajaiweka nyumba hiyo wakfu, hekima ya Mungu yasema hebu huyo mtu arudi nyumbani awakifishe nyumba yake kwanza,
that if a man has built a new house and the man is going to the battle and has not dedicated his house, the wisdom of God says, let that man go back home, dedicate the house first, lest he die in the battle and another man dedicate it.
ili asifie vitani na mtu mwingine aiweke wakfu.
Now, let me give you some knowledge.
Hebu sasa wacha nikupe ufahamu fulani.
Dedication in this aspect means
Kuweka wakfu katika eneo hili, tendo hili yamaanisha
using it before going to the battle as a Jewish man.
kwamba kuitumia kwanza kabla haujaenda vitani kama Myahudi.
This is based on marital life.
Hii inaegemea maisha ya ndoa.
A young man,
Kijana,
when you are 20,
ukiwa miaka 20
you are enlisted for battle.
umewekewa kwenda vitani
And the expectation of the nation is upon your shoulder.
na matarajio ya taifa iko mabegani mwako.
Bwana asifiwe. Niko karibu namaliza tu, karibu namaliza, karibu namaliza. So usilale, naomba tu usilale. Usikie tu hii. Utasikia? Do you promise? Kama na promise inua mkono namna hivi. Najua umetoka kwa Catholic juzi, hujazoea hii kanisa la kukaa muda mrefu, na nitafupisha tu kwa maana nimekuheshimu wewe vile umekuja. Bwana asifiwe sana. Amen. Na najua kwa Salvation Army unafanyaga kidole hivi, lakini usijali, usijali. Leo tu, leo tu. Bwana Yesu asifiwe. I say praise the name of Jesus.
Nimesema jina la Yesu lisifiwe.
Dedication in this aspect,
Kuweka wakfu katika mtazamo huu, kulingana na desturi ya Wayahudi, kijana wa miaka 20 hauruhusiwi
according to Jewish culture, a young man of 20 years, you are not allowed unless you are married.
kama haujaolewa, haujaoa.
And if you are married and you have a zeal of fighting for your nation,
Na kama umeoa na una kichaa, una hamu, una wivu ya kwenda kupigania taifa lako.
una wivu, wivu, bwana, wivu, sema wivu. Pana, pana haribu Kiswahili. Hiyo si Kiswahili ya matunda. Bwana asifiwe sana. Amen. You see, brothers, this young man has just wedded
Unaona wandugu, huyu kijana ndiye amefanya tu harusi
and is still in the honeymoon.
na angali kwenye honeymoon,
And he hear that the country is facing war.
na anasikia kwamba nchi inakabiliana na vita,
And because of his zeal and love for his nation,
na kwa ajili ya wivu wake na wivu kwa ajili ya taifa, naamini huyu ni Gen Z.
I believe this one is a Gen Z. Oh, this is a Gen Z.
Huyu ni Gen Z.
He says, I'm going to fight for my country.
Anasema naenda kupigania taifa langu.
God is saying, before you go to the battle,
Mungu anasema kabla haujaenda vitani,
go back home.
rudi nyumbani kwako, wakifisha nyumba yako.
Dedicate your house. Meaning, have time and a fellowship with your wife.
Inamaanisha kuwa na muda na ushirika na mkeo, umjue.
Know her. It took one full year.
Hata ilikuwa inagharimu mwaka mzima, mwaka mzima kabla hujapelekwa vitani.
One full year before you go to the battle. That is a family law.
Hiyo ilikuwa sheria ya jamii,
Kama hujaoa sema hiyo ni family law.
sheria ya jamii.
Bwana asifiwe sana. Niko na lawyer hapa anaelewa chenye nazungumza juu yake. Bwana Yesu asifiwe. So the law says go back home.
Basi sheria yasema rudi nyumbani.
Atusikufe na umeoa tu juzi, alafu baadaye wewe umekufia kwa vita na nyumba yako mtu mwingine anafanya nini? Anachukua. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Dedication one ndio hiyo.
Kuwakifisha ya kwanza ndiyo hiyo.
Dedication 2.
Kuwakifisha ya pili.
Are you following me?
Je, wanifuata?
Are you writing down?
Je, waandika chini?
Don't look at me like this. Nikirudi Bungoma unakabiliana na vitu alafu unasema niitie pastor.
Usiniangalie tu namna hivyo.
Aina uko wapi? Na ulishindwa mwenyewe kukabiliana na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, dedication means
Ya pili, kuwakifisha yamaanisha
spiritual participation.
kuhusika kwa kiroho, inayomaanisha
Meaning or spiritual application.
ama utendaji wa kiroho, inayomaanisha
Meaning asking permission from the highest authority before use.
kuuliza ruhusa kutoka kwa mamlaka makuu kabla hujatumia.
Little child of God, before you use anything, land, church, family, marriage, before anything, ask permission from the highest authority.
Mwana wa Mungu, kabla hujatumia chochote, shamba, kanisa, jamii, ndoa, kabla ya chochote, uliza ruhusa kutoka kwa mamlaka ya juu.
Are you understanding what I'm saying?
Je, waelewa kile ninachokisema?
Don't jump into issues. Some places are satanic territory.
Usiruke tu katika vitu. Sehemu zingine ni ngome za ibilisi.
Utaangukia mwanaume unafikiri ni ndugu handsome, kumbe amefuta mashetani ya ukoo yake yote kwako. Hey! Na utaenda kupigana hiyo siku zote za maisha yako. Niliona dada mwingine alikuwa mrembo mzuri, anatembea vinguo vinaenda mbele, vingine vinaenda pande hii, nasema oh, huyu mtoto ya mtu. Ni mali alienda bila kukabiliana na vitu. Places are funny.
Sehemu ni za ajabu.
God chooses places.
Mungu huchagua sehemu.
Ambia jirani, Mungu huwa anachaguanga maeneo. Na eneo lenye linaenda linajalisha sana. Nafikiri somebody is learning. So spiritual application ndio hiyo.
Basi utendakazi wa kiroho ndio hiyo.
We dedicate because you are asking permission from the highest. Na unaniangalia tu namna hivi na mimi nimekuambia ukweli.
Tunawakifisha kwa sababu tunauliza ruhusa kutoka mamlaka ya juu.
From the highest.
Kutoka kwa mamlaka yaliyo wapi?
Dedication number 3 means
Kuwakifisha mara ya tatu inamaanisha
putting God first.
kuweka Mungu kwanza.
Listen, children of God.
Sikiza wana wa Mungu.
When you dedicate things before God,
Unapowakifisha vitu mbele za Mungu, unamweka yeye kuwa wa kwanza.
you are putting him first. Oh, hear Israel.
Sikieni Israeli, Mungu wenu ni mmoja,
Your God is one. He must be first.
lazima au wa kwanza.
That's why when you get a salary, the first thing to do is your tithe.
Ndiyo sababu unapopata mshahara, kitu cha kwanza kufanya ni fungu lako la kumi.
Usimupe Mungu mabaki mabaki. Mungu ni number 1. Before you pay your debts, Mungu ni number 1.
Kabla hujalipa madeni yako, Mungu ni wa kwanza.
Honor him first.
Mheshimu yeye kwanza.
Honor God first.
Mheshimu Mungu kwanza.
Let him be first.
Hebu yeye awe wa kwanza.
Look at me, everyone.
Niangalie kila mtu.
Siku moja vita vilitokea. Na vita vilivyotokea wakasema ita manabii wakuje. Wakaita manabii, walikuwa sijui wangapi, nani anakumbuka? Wengi. Lakini kulikuwa kanabii kenye kanadharauliwanga kanaitwa Mikaya. Nani anakumbuka hiyo story? Yeah. Kale kanabii kenye kanadharauliwa kanaitwanga Mikaya. Hawa manabii wengi walitoa unabii. Nani anasema ati unabii wa uongo ilianza juzi? Hapana, juzi. Ilianza kitambo. Wakasema mfalme uishi milele, Washamu utawachapa kama pembe na utarudi kwa amani. Mfalme akasema manabii wameongea. Lakini kulikuwa kuna ndugu anaitwa Josephat, naye pia ni kiongozi. Akasema mfalme, manabii hao wote wameongea, lakini wote wameisha. Akamwambia unasikia? Kuna kengine lakini akaongea mambo mazuri. Hebu nikwambie, hata kama utadharauliwa sema ukweli. Tikisa mtu mwambie, hata kama ukidharauliwa sema ukweli, sema ukweli. Come on, come on, come on, tell him, sema ukweli.
Mwambie, mwambie.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hata kama watakudharau, wakakadharau kale kamikaya, wakasema enda kalete basi, kalete basi, kwa maana huyu ni rafiki yangu, acha wakakaleta. Lakini kwa njia wakaanza kukafanyia coaching. Ukifika kule asema Bwana, asema Mungu atakuwa pamoja na manabii wote wameongea hivi. Usibadilishe hii unabii. Ndugu, ujue si kufundisha, si training, hata kunena kwa lugha. Watu wengine wanasema sema haleluya, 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 haleluya. Hapana. Hapana. Hiyo si mambo ya kiroho, si training. Mambo ya kiroho ni kiroho. Asemeni haleluya, haleluya, haleluya. Kwani wewe ni reko? Kwani wewe ni reko? Angalia watu.
Praise the name of Jesus. I say praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe. Nasema jina la Yesu lisifiwe.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Toka ndani ya usingizi uelewe mambo. Putting God first.
Kuweka Mungu kwake wa kwanza.
Mikaya alipokuja alitoa unabii. Hey. Mfalme Josephat akajua hiyo unabii ndio ya ukweli. Ingine yote ni bandia. Mungu akiongea ukweli utajua. Utajua ndani roho yake itakuwa na witness. Bwana asifiwe sana. Number 4, dedication means committing your works unto God for divine protection and security.
Ya nne, kuhakikisha yamaanisha kupeana kazi zako kwa Mungu kwa ajili ya ulinzi wa kiungu.
Listen, children of God.
Sikiza wana wa Mungu,
When you do a dedication of a shamba, when you do a dedication of your marriage, when you do a dedication of the church, you are saying, I'm committing my works into the hands of the owner.
unapowakifisha shamba, unapowakifisha ndoa yako, unapowakifisha kanisa, unasema napeana kazi zangu mikononi kwa mwenyewe.
What you have seen your pastor doing.
Kila ambacho umeona wachungaji wako wakifanya,
By the way, I congratulate you.
kwa kusema ukweli na washukuru,
I congratulate you honestly.
na wapa hongera kusema ukweli.
Some people can see mabati.
Watu wengine wanaweza ona mabati, lakini unaona kile ambacho mimi nakiona.
But you know what I'm seeing? I'm seeing gorofas.
Naona orofa.
I'm seeing gorofa.
Naona orofa.
I see people sitting up and down.
Naona watu wameketi juu na chini.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I said, praise the name of Jesus.
Nasema jina la Yesu lisifiwe.
Let nobody despise you.
Mtu asikudharau.
Your beginning can be small.
Mwanzo wako unaweza kuwa mdogo.
Your beginning can be small.
Mwanzo wako unaweza kuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkuu sana.
But your latter end shall greatly increase. Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
Your end shall greatly increase.
Mwisho wako utakuwa mkuu sana.
Oh, praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Ukisikia wakati pastor alipokuwa akiongea, nilisikia machozi yanamwagika kwa macho yangu, kwa maana nakumbuka mahali ambapo tumetoka. Najua mahali aina anatoka. Hebu niwaambie, hata kama mahali tunatoka haifai. Oh, hebu nikwambie mpendwa, haijalishi wewe ni kabila gani. Mtu asisema hii kanisa ya Waluya, hii si Waluya, hii ni kanisa ya mwili wa Kristo. Mtu asiseme hii kanisa la Wakikuyu, sisi ni jamii ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wamekuja hapa, wengine ni medicians ambao wamekuja, wengine ni malawyers umewaona hapa, wengine ni viongozi, ni lecturers, lakini wakifika hapa, ulecturer kando, uloya kando, udaktari kando. Nani ameinuliwa? Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame. Wacha, ulikuwa unalala. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. I say Bwana asifiwe.
Amen.
I say Yesu ainuliwe.
Amina.
Number 4 means,
Ya nne yamaanisha
aha, so unasikia?
sawa.
So unasikia sasa. Sikia, usiseme tu haleluya kama hujashika kitu. Committing your works unto God for divine protection and security. When you give a tithe,
Wakati unapotoa fungu la 10, unasema
you are saying the money remaining
pesa zinazozalia
is under security, is protected.
ziko chini ya ulinzi, zimelindwa.
When you dedicate a land,
Unapowakifisha shamba, unasema
you are saying everything I have is under divine protection.
chochote nilicho nacho kiko chini ya ulinzi wa kiungu.
Wandugu, mimi bishop yenu ningekuwa nilikufa kitambo, kwa maana wenye walikuwa wananizunguka hawakuwa watu rahisi, si rahisi namna hivyo. Wanajulikana, wana uwezo wa kifedha, lakini walitafuta wapi? Siku moja nikaonyeshwa simba ananivamia, nyoka mkubwa ananivamia, nikajua hivyo ni vita vya kiroho, nikaingia kwa makoti. Ninakumbuka kwa usiku nikimkamata simba akakufa. Maadui zako watakufa, ngome zitaanguka. Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Walitafuta waniweke ndani ya jela niozee huko, Yesu akanitoa. Mungu atakutoa kwa mambo yako. Mungu atakutoa kwa shida yako. Mungu atakufungua. Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Vijana mnasikia? Tanguliza Mungu. Kazi yako weka mbele za Mungu.
Hata ukisika vyombo kama hii, mweke Mungu mbele, si hata ujuzi yako. Mweke Mungu mbele, atakusaidia. Yeye ndiye atalinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kulinda jameni. Leo mimi nafanya kazi ya Mungu si kwa sababu ati mimi nina uwezo zaidi. Nina ulinzi inatoka juu. Maandiko yanasema kwa kitabu cha Isaya, Zaburi 24, malaika wa Bwana wanafanya kituo. Neno kituo inamaanisha kuzunguka zunguka. Yaani watakuzunguka. Wakizunguka watoto wa Mungu na kuwalinda. Mungu atakulinda unapotoka. Siku nyingine gari ilipasuka tairi ya mbele na ni basi imebeba watu. Basi na iko kwa mteremko, hiyo ilikuwa ni maafa. Nilishauti nikasema Yesu! Basi ilienda tu brrrr, ikajigonga kwa ukuta ikasimama. Watu walipotoka ndani wote ni vumbi tupu. Wakianza kushika mkono ya driver akisema wewe ni driver wa ukweli. Kaambia stop! Si driver aliyetuokoa, ni Mungu ndiye aliyetuokoa. Mungu anaokoa watoto wa Mungu. Mungu anakomboa vijana yangu. Bwana Yesu apewe sifa. I say praise the name of Jesus.
Nasema jina la Yesu lisifiwe.
I say praise the name of Jesus.
Nasema jina la Yesu lisifiwe.
Why dedication?
Kwa nini tuwakifishe?
Dedicating our places.
Kuweza kuwakifisha sehemu zetu.
Number 5,
Ya tano,
repossession from previous tenants. Repossession from previous tenants.
Kumiliki kutoka kwa mtu aliyekuwa mwenyeji wa kwanza.
Unaona, unaweza kupata kazi. Na hiyo kazi, wale wenye walikuwa wanafanya hiyo kazi walikuwa wanatumia madawa za kienyeji ndio walinde kazi yao, au wameajiri majini iwalinde, ati wanalinda kazi yao, ati ndio wanalinda ndoa yao, ati ndio inalinda mashamba zao. Na wameweka mizizi zingine pande hii, kabila zingine wanatumia miti, na hiyo fimbo akikuonyesha namna hivyo walali, maana hiyo fimbo imejaa mapepo na wameiweka kwa nyumba yake namna hivyo, anaamini nyumba ndio ulinzi. Hebu nikwambie mtoto wa Mungu, wakati Mungu amekupa wewe shamba hiyo, wakati Mungu amekupa mji huo, wakati Mungu amekupa ndoa hiyo, au amekupa ofisi hiyo, fanya hivi: unavua ya zamani, unaangusha ya kale. Kwanza kabla hujaanza kazi, funga milango. Funga milango. Chukua pasta yako, tembea naye, mwambie mchungaji, hii ofisi nimeingia, lakini ninajua walionitangulia siwajui, mimi yenye walifanya mimi sijui, lakini tembea na mimi, sema maneno hapa. Tutatembea kwa ofisi tukipaka mafuta, tukiongea, tukitangaza mbingu iliyofunguka, tukiangusha mashetani, laana za kale, mababu wanaoperate kwa ulimwengu wa giza, tunazungumza. Baadaye nikimaliza ninaenda kwa mfuko yangu, nikisha kuingia kwa mfuko nasema, mchungaji, hii ndio weka kwa mfuko ndugu, weka kwa mfuko. Namna hii. Si bure. Watumishi wa Mungu wanaenda na sadaka. Connect na dhabihu, connect na sadaka, na utoe kitu kidogo, kama kitu kikubwa, si kama yangu hii kidogo kidogo hiyo. Bwana apewe sifa. I say praise the name of Jesus. I say praise the name of Jesus.
Nasema jina la Yesu lisifiwe. Nasema jina la Yesu lisifiwe.
Amen. Manaka unafanya nini? Uko na vua. Uko na vua. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 9, tazama nimekupa mamlaka ya kukanyaka nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Joshua chapter 1 verse 5, mali miguu yake takanyaka nitakupa wewe. Wewe ni mtu wa kumiliki. Mtu wa Mungu hata mdhaifu ya mwisho. Wewe hatunajihesabu ni mdhaifu wa mwisho kwa kanisa. Mdhaifu wa mwisho. Yesu anasema mkiwa na imani kadogo kama mbegu ya haradali, mtazungumzia milima. Nani alisema ni mdhaifu? Kama one kaimani, kama imani kako kanatoshanaje? Hebu nione kako kanatoshanaje, nionyeshe kako kanatoshanaje. Anasema hiyo imani itaangusha milima, itaangusha mapepo, itaangusha laana, itahamisha kila kitu, uchawi, ushirikina. Sema hallelujah.
Hallelujah.
My God, my God.
Sikiza mtoto wa Mungu, leo hivi elewa maana ya dedication. Hii ndio sababu ukinunua gari usiweke mkono nje ukidrive kwa mji, sema kila mtu aone vile umenunua gari mpya. Yaani umefungua kioo, unasalamia watu na steering unakata na una smile ili watu waone gari kako mpya na tena kakisasa. Unafurahi. Hebu nikwambie, kule ngine mahali kuna mahali inaitwa Mai Mahiu. Kuna muhindi alikuja na yake Mercedes Benz ya kisasa. Alipokuwa akikata kona kule Mai Mahiu, ikafika kwa kona na mzee Mercedes ikena sawa sawa imekalia barabara. Kufika kwa kona ilifly kwenye valley na hawakuipata tena. Nataka nikwambie ndugu, vitu vya dunia hivi vinaisha, mali ya ulimwengu inaisha. Usimee kiburi, usimee kiburi mtoto wa Mungu. Yeah, forget about that. Lay aside your pride. If you have something small, thank God for what you have.
Weka kando kiburi chako. Kama una kitu kidogo, shukuru Mungu kwa kile ulicho nacho.
Don't envy people.
Usiwaonee watu wivu.
No, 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 no.
Hapana.
Don't envy people's marriages. Don't envy people's business.
Usionee wivu ndoa za watu.
Na unaweka mkono hapa uise, sijui watu walizaliwaje na mimi sijui nilitoka na.
Usionee biashara ya watu wivu.
Stop it, stop it. That is foolishness. Wewe una safari yako. You have your own journey.
Una safari yako.
Utafika mpendwa. Tingiza jirani mwambie utafika, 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 utafika. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Wakati mwingine mambo yanaweza kukusukuma ikafanana kama inakufikisha kwa ukingo, ikusukuma uanguke. But I have good news.
Nina habari njema.
Dedicated to the Lord.
Iweke wakfu kwa Mungu.
Listen.
Sikiza.
Not even once.
Sio hata mara moja.
Do it again and again.
Fanya tena na tena.
That's why in marriage they call it rededication.
Ndio sababu katika ndoa inasema kuwakifisha mara tena ama kufanya upya.
Or sometimes they call it renewal. Yaani unafika mahali unasema tumekaa na huyu mama karibu tunasherehekea miaka 50. Si karibu inafika mama. Karibu inafika. Tutafanya renewal. Bwana asifiwe sana. Yaani unafanya renewal. Na mtaona yule mama vile atakavyonipa keki. Na ukuje kwa hiyo renewal. Praise the name of Jesus. Amen. Unajua ni kwa nini? Usichoke kudedicate. Usichoke. Yeah, dedicate. Siku nyingine tu hata si lazima ati magari fuatane. Chukua tu mwambie tu pastor, jioni nataka kuja nyumbani na utuombee mimi na mzee, na utengeneze maua. Utengeneze maua, utengeneze kakeki kenye niliona hapa. Niliona kakeki iko keki hapa. Wacha nimalize haraka, iko keki hapa. Wacha nimalize haraka, iko keki hapa. Yaani ukisha kumalizia hapo unaambia pastor kuja. Alafu mzee kuna kuja anasema mama leo nini? Pastor aka anakuja, pastor anakuja. Na kubaba kuna kapo kwa kiti. Kwanza na kushangaza na kuku fry. Na unajua wazee wakiona kuku fry wanacheka tu peke yao. Wanaanza kucheka tu peke yao. Na hujui pastor ako njiani anaingia. Na pastor anaingia na anasema mama karibu sana mchungaji, anasema mama kwa ushuhuda mwambie mchungaji nimekuita mimi na mzee huyu. Sifu huyo mzee kana kwamba hujawahi kumsifu. Huyo mzee alinitoa. Mahali alinitoa hata Mungu mwenyewe anajua. Wadada, amen. Wadada mupo. Ya huyu vile mahali alinitoa. Mzee, Mungu akubariki tu. Mungu akubariki tu. Ni kweli ni Mungu ametenda. Na leo baba mchungaji, leo chenye nimekuitia Reverend, utuombee kama bwana na bibi. Na hata turuhusu tukate kakeki hapa. Utaona mzee kuna chaka tu pole pole. Lengo lako ni nini mama? Unaweka wakfu. Wazee wengine huko wamenyang'anywa, akili yao haiko hapo, lakini wewe jua jinsi ya kurudisha akili nyumbani. Jua ewa mama, peana mtu high five kama unaelewa mahubiri ya siku ya leo. Sema haleluya. Ukisahau hiyo ni juu yako wewe mwenyewe. Dedication haikwishi. Haikwishi. Hata vile tumefanya hivi, niko narudi tena. Si niko na kwa unafikiri dedication tumemaliza? Hapana, ninarudi tena hapa.
Amen. Tuko tunarudi. Hebu niwaambie, nimekwambia maeneo zingine. Some, I forgot I have an interpreter. We have places that are so tough.
Kuna maeneo ambayo ni magumu.
It is a throne of the devil.
Ni enzi ya Ibilisi.
Sits there.
Anakaa hapo.
You want to run a church wapi?
Unataka kuendesha kanisa wapi?
You want to push marriage nowhere.
Unataka kusukuma ndoa haiwezekani.
You want to do business, things are not moving.
Unataka biashara haisongi.
I didn't know that people even use snakes. You know what?
Hata sikujua kwamba hata watu wanatumia nyoka.
But when the governor was making roads,
Lakini wakati serikali ilikuwa inatengeneza barabara,
he told mamas to remove their things.
waliambia wamama watoe vitu zao.
One mama forget hers.
Mama mmoja akasahau yake.
But when the bulldozer came,
Lakini trakta ilipokuja,
when it pulled aside like this,
iliposongesha kando namna hivyo,
the snake came up like this.
joka kakatokea namna hivyo.
And those who are around say, hey, nyoka ya mama nani? Nyoka ya mama nani?
Wengine,
Let me tell you, some people use funny things for their selling.
hebu niwaambie, watu wengine wanatumia vitu vya ajabu kwa ajili ya kuuza.
But you dedicate your business.
Lakini wewe wakifisha biashara yako, duka lako wakifisha ofisi yako, unaponena unanena kama mwana wa Mungu.
You dedicate your shop. You dedicate your office. When you speak, you speak like a child of God. When you pray every morning, hallelujah.
Unaomba kila asubuhi, haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
That's why in my altar Bungoma church,
Ndiyo sababu katika kanisa letu la Bungoma,
when I recognize an anointed man, I say, pour the anointing there. I'm doing the dedication, yo.
napotambua mtu yeyote mwenye mafuta namwambia mwaga mafuta hapo, na iwakifisha.
And I saw Reverend Busolo do the same.
Na nilimwona Kasisi Msolo akifanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Be strong in the Lord.
Kuwa hodari katika Bwana.
May I do my conclusion?
Hebu nifanye tamati yangu.
Because there is a cake.
Ni kwa sababu kuna keki.
When we finish our cake, I'm going to plant a tree.
Tunapomaliza kuna keki. Naenda kupanda mti.
And then we'll take pictures with the pastors.
Na tunapiga picha na wachungaji.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
What are you supposed to do in these places?
Wapaswa kufanya nini katika maeneo haya?
Number one, take the possession.
Ya kwanza, chukua miliki.
Joshua chapter 1 verse 3.
Yoshua 1:3.
Every place you step, take the possession.
Kila mahali unapokanyaka umepewa.
Luke 10:9, I have given you power to tread on serpents, scorpions, and all over the power of the enemy.
Luka 9:10. Nimekupa nguvu kukanyaka nyoka na nge na kila nguvu zote za adui.
Number B, destroy.
Ya pili, haribu.
In this place you have stepped.
Katika sehemu hii ambayo umekanyaka, kwa Kumbukumbu la Torati yasema 12:5.
Deuteronomy says, chapter 12 verses 5. I'm sorry, Exodus chapter 34 verse 13. I'm sorry.
Samahani, Kutoka
Exodus 34, 13 and 14.
34 mstari wa 13 na 14.
The word of God says,
Neno la Mungu lasema,
but you shall destroy their altars,
na nanyi mtaharibu madhabahu,
break their images, cut it down their groves.
vunja vinyago vyao, kata kata misalaba yao,
Oh, yeah. For thou shalt worship no other God.
kwa kuwa hamtaabudu miungu mingine.
Tembea. Hata mtu asijue unafanya nini. Ninamshukuru Mungu. Huyo mzee Bishop, Reverend alituita Kamukuywa pamoja na wachungaji wengine wakisema, yani Kamukuywa River itakuwa ni machinjio ya watu. Bishop kuja, nikachukua maaskofu Bungoma, tukakuja kwa kanisa letu la Kamukuywa. Tukaingia ndani kwa maombi, tukaomba, tukaomba. Tukachukua maji na mafuta, tukaenda mtoni, tuambie mapepo wachana na maisha ya watu, wachana na maisha yao. Jana Reverend aliniambia hiyo kitu ilinyamazisha pepo za kusema kata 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 nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. By the way, sijakwambia Rev, nilibebwa na driver wa one of my brothers. Alipofika hapa akasema, wacha nikwambie askofu. Alipofika hapa Kamukuywa anateremka, akasema si mwingine alikuwa na gari na anaona kamzee kamesimama katikati ya barabara kwa mteremko, kamzee kamesimama na gari limekuja na speed. Sasa kumbe hiyo ndio pepo huwa linamalizanga watu. Sasa akijaribu aepe huyo mzee, ndio gari huwa inapenduka inamaliza watu. Kamzee kamesimama kwa barabara, lakini sasa hakuwa mwokovu. Kwa hivyo akasikia mseme anasema kama hiyo mwanaume amesimama, wewe enda na yeye usisimame. So alikuja na gari akasema tunaendana na wewe. Gari haikuanguka. Ndio nikajua aha, Hawa ndio wajamaa wenye walikuwa wananyemelea, wameweka enzi yao hapo, wameweka kiti yao hapa. Ndoa yako haitaharibika kwa maana wewe upo. Watoto wako watasoma, wataenda university. Watoto wako watalindwa na nguvu za Mungu, kazi yake italindwa, kwa maana unajua kuharibu madhabahu ya shetani. Hey, nikisema madhabahu ya shetani namaanisha watu wanaotumia nguvu za ulimwengu mwingine kuharibu maisha ya watu wengine. Can you imagine mtoto wenyewe amesoma, anafika mahali wanamtuma aende haribu aokote makaratasi njiani. No, tunakataa. Unasema wangu hata okota makaratasi, wangu ataenda university, wangu ataenda ng'ambo, wangu ataolewa. Kuna wengine wakiona watoto wengine wakiolewa, sikia vijana wenye hamjaoa, usipokee kila zawadi, weka hizo zawadi wakfu mbele za Mungu kwanza. Kuna wengine unabeba vitu ati na wanakuja na vitu, wamekuletea uchawi. Wakati unafungua zawadi hivyo ndio wameharibu hizo vitu. Mwambie mchungaji, kabla sijatumia hiyo kitanda, kabla sijalalia hiyo thermos, kabla sijaweka chai, weka kwa madhabahu. Chukuako kitu kingine uweke kanisani. Pesa toa fungu la 10, alafu weka wakfu hiyo vitu. Haribu miungu zao, haribu sanamu zao, haribu ushirikina wao. Bwana Yesu asifiwe. Si niko namalizia, sio ni mzuri? Si naenda sawa sawa. Jambo la pili, destroy.
Haribu,
Jambo lingine la tatu, worship. Worship. Ya tatu ni worship.
kuabudu, kuabudu.
Deuteronomy 12 verses 5. Hapa ndipo ninataka.
Kumbukumbu la Torati 12:5.
Hii lazima upate hii. Lazima hii upate. Number 5, worship, worship.
Ya tano, kuabudu.
What are you supposed to do at the right place?
Kila ambacho natakana kufanya mahali panapofaa.
Vitu vyenye ninakwambia what to do at the right place. Hii ingine, hii ni namba ngapi? Number 3. Number 3 ni worship. Good. So Deuteronomy chapter 12 verse 5, it says, but you shall seek the place that the Lord your God shall choose,
Inasema, lakini utatafuta mahali ambapo Bwana Mungu wako atachagua
and all of your tribes, and put his name and make his habitation there.
na makabila yako yote, na aweke jina lake na afanye makazi yake.
There you shall go.
Hapo ndipo utakapoenda.
You remember that's the scripture we studied, right?
Unakumbuka hilo andiko?
That means worship.
Hiyo inamaanisha kuabudu.
Don't go anywhere.
Usiende popote tu.
Kuna watu wengine wako na ushuhuda mzuri. Bwana asifiwe wandugu. Semeni haleluya. Haleluya wandugu. Mimi vile mnaniona namna hivi, mahali neno la Mungu linaabiriwa sipiti, lazima niingie. Usiingie kila mahali. Mimi sikufundishe hivyo. Si kila mahali utaingia. Ingia mahali Mungu amechagua. Mahali Mungu amechagua. Na ukiingia kwa mji, umetoka maybe kwa kanisa lako na umeenda somewhere, funga na kuomba. Mwambie Bwana, uniunganishe na, usiingie tu kanisa. Kuna watu wako very ovyo, yani wako ovyo. Yani akienda kwa mahali akisha kupata, bora tu aone keyboard, aone. Bwana asifiwe ndugu, kuanzia leo mimi ni wenu. Unajua hapo ni wapi? Usiingie kila mahali. Worship yako lazima uilete mahali. Nimesema pastor ukija kwenye ibada, si ati umeleta mahubiri. Mahubiri yako haina maana. Umekuja kuabudu. Pastor akikanyaka kwa nyumba ya Mungu, kuna pastors wengine hawafungi macho. Watu wanaabudu, wanaanguka, wanalia na pastor macho. Ya leo roho anatembea. Sisemi pastor wetu hawa ni wazuri. Hawa ni pastors wazuri. Bwana asifiwe sana. Yaani, hebu chenye nasema, kila mmoja wenu umekuja kwa ibada mahali Mungu penye alichagua, ulete nini? Ulete nini? Sio kitu kingine, hata sio mahubiri yangu. Hii mahubiri kama sio ibada ni bure. Haina maana. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana ainuliwe. Jambo la nne, hii ni ya nne sasa. Unafanya nini mahali Mungu, the place that God has chosen? Chapter 12 verse 11.
Sura ya 12 mstari wa 11.
Chapter 12 verse 11. What are supposed to do in that place God has chosen?
Unatakana ufanye nini mahali penye Mungu amechagua?
Then Then to the place that the Lord your God will choose
Basi kwamba sehemu ambayo Bwana Mungu wako atachagua
to make his name dwell there,
kufanya jina lake likae pale,
there you shall bring all that I commanded you,
hapo ndipo utaleta vyote nilivyokuamuru.
your burnt offerings and your sacrifices, your tithes, your contribution, and your present, and all your finest vow offerings.
Sadaka yako ya kuteketezwa na dhabihu zako, fungu lako, matoleo yako na uwepo wako na vitu vyote vilivyo vizuri, sadaka zote zilizo nzuri,
Vow offering, vow offering.
sadaka za kiapo
Yes, yes. Yanadhiri, yanadhiri.
ya nadhiri
Yes. That you vow to the Lord.
uliotoa nadhiri mbele zake Mungu, mwana wa Mungu.
Child of God. Listen, let's combine verses 26.
Hebu tuunganishe na mstari wa 26.
That's the closing scripture.
Hilo ndio andiko la mwisho.
But the holy things that are due from you
Lakini vitu vyote vilivyo vitakatifu vitokavyo kwako
and your vow offerings,
na zile za nadhiri utachukua, utaenda mahali ambapo Bwana atachagua.
you shall take. You shall go to the place that the Lord will choose. The last part is worshiping God with offerings.
Ya sehemu ya mwisho ni kumwabudu Mungu na sadaka.
What are you supposed to do at the place that God has chosen?
Unatakana kufanya nini mahali penye Mungu amepachagua?
Worship him with your offering.
Unamwabudu na sadaka zako.
So the big word there is offerings.
Basi neno kubwa hapo ni sadaka.
Some people fear to talk about offerings.
Watu wengine wanaogopa kuongea kuhusu sadaka.
Offerings are point of contact to divine connection.
Sadaka ni kitu ambacho kinakusaidia wewe kuunganika na uungu,
If it is done by faith
kama imefanywa kwa imani na kwa utiifu.
and obedience. Don't think God accepts every offering.
Usifikirie kwamba Mungu hupokea kila sadaka.
He rejected Cain's offerings.
Alikataa sadaka ya Kaini,
Even Saul's offering, he rejected it.
hata sadaka ya Sauli aliikataa.
In Israel, he said, take away your worship, I don't want it.
Katika Israeli akawaambia, ondoeni ibada zenu, siitaki.
Don't think God accepts everything.
Usifikiri Mungu anakubali kila kitu.
It has to be done by faith and obedience to God.
Lazima ifanyike kwa imani na utiifu kwake.
The place that God has chosen.
Mahali sehemu Mungu amechagua, leta fungu lako la 10, weka pale.
Bring your tithe. Put it there. If you have made a vow, bring it there.
Kama umefanya nadhiri, ilete pale.
If you want to dedicate your children to go to university and you are bringing your thanksgiving offering, bring it there.
Kama unataka kuhakikisha watoto wako waende kwa chuo kikuu na unaleta sadaka yako ya shukrani, weka pale.
Your offerings, bring it there.
Sadaka zako zilete pale.
I am against.
Mimi niko kinyume.
Don't think I'm a cruel pastor.
Usifikirie mimi ni mchungaji katili.
I teach the word of God.
Nalifundisha neno la Mungu.
It is good to support television preachers.
Ni vizuri kusaidia wahubiri.
Sikia. Now, listen, children of God.
Sasa sikiza wana wa Mungu,
Your money cannot just go anywhere.
pesa zako hazitakikani kwenda tu mahali popote.
Unasikia? Tuma 300, 300, 300, 300 na ngapi? 310.
310.
Hebu ufanye tena, ufanye haraka haraka. 300 tuma. M-Pesa namba si uko nayo? Yeah. Tuma saa hii. Na wewe unafinya finya naenda. Na fungu la 10 hautoi. Hauleti chochote kwa nyumba ya Mungu. Mpendwa, unajiroka we mwenyewe. Kuna mahali Mungu anachagua, si kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri wanaingia Matunda, wanafanya mkutano kubwa, kweli watu wanabarikiwa, na unatafuta sadaka yenye hujawahi kutoa kwa kanisa lako. Hebu niwaambie, I'm not against what the convictions of the Holy Spirit.
Mimi siko kinyume nao kile ambacho Roho Mtakatifu anakunenea,
But what I'm surprised, the Holy Spirit speaks to you when a stranger preaches to you.
lakini kile ambacho nashangazwa nacho, Roho Mtakatifu anakunenea wakati mgeni anakuhubiria,
But when your pastor speaks,
lakini mchungaji wako akinena.
kama inatoka mingi. Acha nione kama yangu itatokako mingi. Sijui imeweka wapi mingi yangu. Bwana asifiwe. Maybe ni kamia au 200 ndio kanatokea. Yaani Mungu anakuzungumzianga kwa pastor yako ni 200. Na kwa mgeni akikuja, sasa tunaona hapo tumenyamaza. Hapo ya. Nafikiri hapo ni sawa. Hapo nimefika sawa sawa. Sikiza mtoto wa Mungu. Naomba tusimame kwa miguu. Holy Spirit, I thank you.
Roho Mtakatifu, nakushukuru
for convicting our hearts to faith and obedience,
kwa kushawishi mioyo yetu kwa imani na utiifu,
that the church will never remain the same.
kwamba kanisa halitabaki jinsi lilivyokuwa.
As the servants of God, we shall know how to act at the right place that God has chosen.
Kama watumishi wa Mungu, tutajua jinsi ya kutenda mahali panapofaa penye Mungu amepachagua.